Sasa hapa kuna jambo nimekumbuka. Leo asubuhi nilikuwa naangalia mitandao ya kijamii, nikamwona kiongozi mmoja wa upinzani. Sina tabia ya kutaja viongozi, lakini kwa kuwa amenikwaza leo nitamtaja kwa jina, Lema. Anaitwa Lema. Analalamika, yani anajaribu kutaka nilichokiona, anajaribu kuaminisha umma kwamba eti kuna mambo ya ovyo yanafanyika. Amesemaje? Analalamika kuambia wakurugenzi wa uchaguzi hao, sijui watu wanaosajili watu katika madaftari ya makazi, kwamba wanawasajili wanafunzi katika lile daftari. Nikacheka sana, nikastaajabu sana. Na mimi nataka niwaambie watu wa tume ya uchaguzi, wasajili watu wote, ikiwa ni mwanafunzi, ikiwa ni mtu gani. Kikubwa ni kimoja, awe ametimiza umri wa kupiga kura ambao ni miaka 18. Anataka kutuaminisha kwamba wale wanafunzi hakuna waliokuwa miaka 18. Mfano mzuri, mimi binafsi, mimi nimeandikisha mwaka 2010 nikiwa mwanafunzi wa kidato cha 4, lakini tayari nimeshatimiza vigezo vya kupiga nini. Sasa jamani, wanataka tuwapore watu haki zao za msingi. Tunakataa na tunalaani kitendo hichi. Tunawataka waendelee kuwasajili, muhimu wao wametimiza umri wa kupiga kura. Hapo vipi? Anaanza kuandaa mchakato wa kutengeneza malalamiko ili wahalalishe mchakato kwamba uchaguzi umekwenda sivyo. Na mnajua hili kwa sababu gani? Imewapa hofu, wanatetemeka, wanahamamika, wanahangaika, wameshamalizwa, kwa sababu wanajua wananchi wameelewa ukweli, na ukifika muda tunachukua, tunaweka. Laiti kama hawa ndugu zetu haya malalamiko haya wangetumia muda mwingi kuhamasisha watu waende wakajiandikishe ili waende wakawapigie kura, wangekuwa wako mbali. Mfano mzuri, mimi kiongozi wa kitaifa nimeenda Mwanza. Mwanza pale tumehamasisha watu waende wakajiandikishe wakipigie kura sisi. Nimekuja hapa Ngara, nimekuja kuhamasisha watu wakajiandikishe wakipigie kura sisi. Nikatoka, yani kwa nini unaogopa watu kuingia kwenye daftari la makazi wa kupiga kura? Maanake tayari mnajua chama chenu kimeshapoteza. Vijana oye! Vijana safi! Apigwe adui apigwe! Apigwe adui wa maendeleo apigwe! Apigwe adui wa vijana apigwe!